Wakati ninazunguka ile hospitali, kabla sijafika line polisi, mbele kuna mti na mfereji wa maji. Sasa katikati ya mfereji wa maji na mti ndio nikamuona mtu kijana Mwafrika tu wa kawaida, amevaa shati lake ya rangi ya kijivu na suruali ya rangi ya ugoro. Nywele zake zilikuwa ni fupi, lakini uso wake ulikuwa wa huruma sana. Akaniita kwa jina langu, akaambia Rashid. Nikamwangalia, sikuitika ila nikamwangalia. Akaniambia, unakotoka sio kuzuri, angaza unakokwenda na kufuate huko. Nikamuuliza, wewe unanifahamu mimi? Akaniambia, wewe unifahamu kamwe, ila unakotoka sio kuzuri, angaza unakokwenda na kufuate huko. Nikamuuliza kwa mara ya pili, wewe unanifahamu mimi? Akaniambia, wewe unifahamu kamwe, ila unakotoka sio kuzuri, angaza unakokwenda na kufuate huko. Nikamuuliza mara ya tatu, wewe unanifahamu mimi? Akaniambia, wewe unifahamu kamwe. Swali langu ni lile lile na jibu lake ni lile lile. Basi mimi nikamdharau tu, nikaondoka. Nilipofika kama hatua tano kugeuka nyuma sijamuona yule mtu. Nikafika Soweto. Nilipofika Soweto sikumkuta yule ndugu, nikamkuta mke wake. Nikamweleza adhima yangu ya kufika pale. Basi ilipofika saa 10 nimerudi Unga Limited. Kaka yangu kaniambia twende tukaswali swala la asiri, swala ya saa 10. Tukaondoka na kaka mpaka kwenye nyumba ya ibada. Tukafika kule, kaka kaniambia, Rashidi, hirimia swala, muda wa kuswali umefika. Mimi nikaenda pale nikahirimia swala, na wetu swali faradhi swala la asri, albarakati ya dalili taala al-imam, Allahu akbar. Watu wengi wakinifuata nyuma. Kwa hiyo nikamaliza ile kusali ile sala pale, nikamwacha kaka pale, nikarudi nyumbani kwa kaka yangu kuweka vizuri zana zangu za kazi. Usiku nimelala saa 11, nikasikia sauti inaniambia kwa sauti kubwa ya mtu kama yule yule aliyokutana jana. Akaniambia, Rashidi, unataka kuchoma makanisa yangu, kabla hujafanya tendo hilo nitakukamata. Nikashtuka, nikahudhunika, lakini nikajiombea dua ili kwamba niweze kujiprotect na hicho ambacho amekizungumza. Ilipofika saa 4 nikaenda Soweto. Fika Soweto nikamkuta yule ndugu, nikamwelezea, akanipa ramani, akaniambia gari tayari tumesha kodi hilo hapo na ndege tumeshaweka standby kwa kazi ya saa 2 usiku kazi ifanyike. Basi niliporudi tukaenda tena kwenye nyumba ya ibada kusali mimi na kaka yangu. Sasa tunatoka kusali, ninarudi sasa kwa kaka ili nijiandae kwa jioni kwa ajili ya kazi au usiku ule. Nimefika eneo la soko Mjinga Unga Limited. Navuka ile soko Mjinga kwa mbele kidogo kuna wamama wanauza samaki. Nikawavuka wale wamama. Mbele yake kidogo kuna kona kwenda nyumbani kwa kaka yangu. Kilichotokea nisikia mwili unalegea, ufahamu unaisha, nikaanguka chini mweleka. Nikaanguka mweleka cha pale. Watu wananifahamu mimi ni mdogo wake Mwalimu Hussein, ambaye ni kaka yangu. Wakanibeba wakanipeleka kwa kaka. Nilipofika kwa kaka kule, kaka kaenda kuitwa msikitini. Akafika pale akaanza kunisomea dua. Amesoma dua, mimi nimelala wala sielewi. Bahati kukaa kupita mchungaji mmoja, mchungaji wa kanisa ya Kilokole. Sasa kwenye nyumba ya kaka kwa pembeni kuna kanjia kanapita nyuma yake. Sasa kaka kaangalia dirishani akamuona yule mchungaji anapita. Akamwita mchungaji, njoo. Mchungaji akafika kwa mara ya kwanza kufika kwenye nyumba ya kaka. Mchungaji akafika pale, kaka akamwambia, ndugu yangu amepigwa na jini sokoni, namuombea ile aondokane na hali hiyo. Yule mchungaji akasogea karibu, aliposogea karibu akasikia mimi natamka maneno fulani. Akamwambia kaka yangu, ndugu yako hakupigwa na jini, ila amekutana na nguvu isiyo ya kawaida. Atakapopata fahamu yake liko neno atakalosema.
Na wakati huo umelala pale, ulikuwa labda upo sehemu nyingine tofauti na pale au ulikuwa
Wakati nimelala pale nilikuwa katika ulimwengu tofauti kabisa. Yule mtu alionitokea jana yake alikuja kipindi kile. Akaniwekea kitu kama skrini ya television. Akaniuliza, akaniambia, Rashid, nilikwambia unakotoka sio kuzuri. Angaza unakokwenda na kufuata huko. Baada ya wakati alikuwa amenionyesha matendo yangu yote niliyoyafanya. Akanionyesha nilivyokuwa naendesha mihadhara ya kashfa, nilivyokuwa navunja mabucha ya nyama ya nguruwe, nilivyokuwa nasoma Uarabuni, nilivyokuwa nasoma Mombasa, yote akanionyesha. Baada ya hapo akaniambia, nilikwambia unakotoka sio kuzuri. Angaza unakokwenda na kufuata huko. Sasa sina jinsi ya kumjibu. Unaona? Akaniambia, sasa umefika wakati wa kumjua Mungu wako wa kweli. Wakati huo nilikuwa na kitabu kitu nimekishika mimi natoka msikitini, kitabu cha dini nilikuwa naamini wakati huo. Akaninyang'anya kile kitabu.
Akakitupa chini. Akatoa kwenye kwapa lake katika ulimwengu wa roho, akatoa kwenye kwapa lake kitabu kingine, nakumbuka kabisa kilikuwa cheusi chenye maandishi ya rangi ya dhahabu, kimeandikwa The Whole Bible kwa Kiingereza. Akanionyesha, alafu akanikabidhi. Akaniambia sasa utanitumikia katika neno hili. Wakati huo mimi nimelala pale, kaka ameenda kuitwa, nasoma dua, mimi sielewi. Sasa kuanzia saa 10:30 jioni mpaka saa 10, mpaka saa 2:30 usiku mimi ndio nafufuka, wakati kanisa inatakiwa ichomwe saa 2. Kwa hiyo programu yote ya kanisa kuchomwa ikashindikana. Mungu akawa amelitetea kanisa lake. Rashidi kashtuka pale, kaka yangu akaniuliza kitu gani kimekukumba? Badala ya kumwambia lolote nikawa namwambia tu Yesu, Yesu, Yesu. Kaka yangu alikasirika, akanipiga teke kwenye mguu wangu wa kulia hapa. Hapa kuna alama mpaka sasa hivi ipo. Akanipiga kwa glasi hapa kwenye kichwa. Ugomvi sasa kwa mimi kumtamka Yesu. Yule mchungaji aliposikia sauti ile alinyanyuka, akashangilia, akaondoka, akaniacha pale. Kwa kukatoka ugomvi kati ya mimi na kaka pale, kutaka kunifunga niende nyumbani kwa baba, lakini walishindwa kunifunga. Baadaye kaka akanifukuza, akaniambia ondoka nyumbani kwangu. Nikatoka pale nikaenda kulala kwa kijana mmoja. Asubuhi yake nikaenda stendi ya Arusha pale, narudi Dar es Salaam sasa. Si kila kitu chote wameshachukua na kimefeli. Kwa hiyo nikarudi Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam ilikuwa siku ya Alhamisi siku hiyo. Siku ya Ijumaa asubuhi saa 4 nimekuwepo kwenye biashara yangu mtaa wa Mazengo. Akaja binti mmoja akaniambia, siku zote anakuja pale dukani, ni binti tu mdogo. Akaniambia, kaka, nikamwambia naam, kanisani kwetu kuna mkesha.
Na ajui kama umeokoka.
Hajui kabisa kilichotokea. Kanisani kwetu kuna mkesha, unapenda kushiriki pamoja na sisi? Nikamwambia mnakesha mkifanya nini? Akasema tukimwomba Mungu. Sasa nikataka kumkatalia. Sasa cha ajabu ni kwamba nimepanga nikatae, lakini kilichotokea nikakubali. Nikamwambia sawa. Akasema basi tutapita hapa sisi saa 1:30 au saa 2 tukuchukue twende kanisani kwenye mkesha.
Na hapo umefika kwa mzee Rashid.
Sio hapo, ni nyumbani hapo. Sasa ni wakati wote nakutana na huyo binti, ni dukani kwangu mtaa wa Mazengo Upanga. Wakati nakaa kwangu nilikuwa mtu mzima tu, nishaondokana mikononi kwa baba, lakini mimi ni mtoto wa baba, ni mwanae. Unaona? Sasa nimekaa pale, ilipofika saa 11:30 nikasema hawa wao walokole wamesema watakuja kunichukua jioni. Sasa mimi nifunge mapema ili kwamba wasinikute hapa. Sasa lile jengo langu la duka lilikuwa ni container la futi 40. Sasa limetengenezwa madirisha yake kwa kwenda juu. Sasa kilichotokea pale cha ajabu ambacho mpaka sasa hivi najiuliza ni nini? Kufunga ile container ilikuwa kazi. Kila nikishusha dirisha alishuki. Kila nikishusha dirisha alishuki. Watu wanashangaa mpaka nikamwita fundi aje na welding akate juu. Hamna. Dirisha halifungi. Sasa siwezi kuondoka mimi na duka likiwa wazi. Lazima nipambane. 11:30, 12, saa 1, saa 1 na dakika 20, saa 2 kasorobo wale walokole wanaingia. Walipoingia sasa tumekuja kufuata twende kanisani. Dirisha likaachia. Likafunga pup. Aliyolifungua hajulikani nani. Lilikuwa limeshika wapi sijui. Nikafunga kufuli, nikaenda mimi kanisani kwenye mkesha siku hiyo. Kwa mara ya kwanza naingia kanisani ni kwenye mkesha. Sasa miongoni mwa watu wengi wananifahamu tabia yangu na mwenendo wangu.
Wakashangaa.
Walikuwa na imani haba walikimbia. Mimi nikafika pale, wakati wa kujieleza ukafika, nikajieleza. Nilipojieleza pale nikapigishwa magoti, nikaongozwa sala ya toba, nikawekewa mikono, nikaombewa. Nilipoombewa yale majini 4,004 yote yaliyayuka, nikajiona mwepesi, nikajiona mtu wa amani, furaha ikaongezeka. Ndiyo asili ya wokovu wangu mpaka leo. Muda mfupi baada ya hapo taarifa zikavuja, zikaendelea, kwa sababu nilikuwa kwanza sikutamka mimi kwa ndugu zangu. Sababu kama inavyojulikana ni kwamba unapokuwa umeamua maamuzi kama hasa ukilinganisha na kule nilikotoka, ilikuwa sio rahisi kutamka kwa haraka. Kwa hiyo nikawa nakwenda kanisani kwa kujificha. Lakini kwa sababu ni mtu ninayefahamika, ikalazimu watu waone. Walipoona taarifa zikavuja mpaka kwa ndugu zangu. Dada yangu niliyomfuata mimi Akapata taarifa, akamwandikia baba taarifa ya karatasi 6. Akaambia Rashidi amekuwa mwenda wazimu, chizi, ameasi dini ya Mwenyezi Mungu, sasa hivi amekuwa kafiri. Baba alikasirika sana, akatoka nyumbani akiwa amebeba bunduki aina ya rifle 458. Akaja ili kwamba aje kama vile analipia ada, kumbe lengo lake aniue. Akanikuta nyumbani siku hiyo jioni natoka kanisani. Baba aliingia nyumbani kwa teke. Alipofika pale, baba alichokifanya aliniuliza, Rashidi, nasikia umebadilisha dini. Tulibishana maneno mawili matatu pale na baba, nikamwambia hapana, kubadilisha dini. Basi tulibishana pale, baadaye ndio nikasikia muone, mwambie ukweli. Nikamwambia baba, mimi sijabadili dini bali mimi nimeokoka. Nilipomwambia nimeokoka, baba alikasirika sana, alikaa chini mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Aliponyanyuka mara ya nne akasema, Rashidi, mimi na wewe tumebakia wawili. Kwa mujibu wa elimu uliyosoma ya dini, wewe adhabu yako wewe ni kifo, wewe ni murtadi na adhabu yako ni kifo. Baba akatena anipige bunduki. Sababu baba wakati anajiandaa kupiga bunduki akasoma sura moja inaitwa Kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Wakati anasoma hiyo dua, mimi nikasikia muoni omba. Nikasema, Bwana Yesu, mimi najua baba amekasirika na wewe ndio ulionitokea uniokoa. Kwa hiyo sasa wewe nitetee. Wakati baba anaendelea kuomba dua, kusoma ile dua pale, baba akaanza kutetemeka mikono na miguu, bunduki ikaanguka chini. Ilipoanguka chini nikaenda nikaiokota nikampa. Baba akatoka pale kwa hasira, ameshindwa kuniua. Rashidi, nikaendelea na mkono wa Bwana Yesu.
Na baada sasa kutoka pale kwako, upo kwako, ulikuwa chini kwa mchungaji nani ambaye alikuwa anakuongoza?
Naam. Nimeokoka Dar es Salaam kwa mchungaji anaitwa Erasto Andrew, kanisa la Mnazi Mmoja enzi hizo, ambapo baadaye likaja likawa Mito ya Baraka. Ni kanisa lile lilikuwa linaongozwa na mchungaji Erasto Andrew, ndio alionilea na ndio alioniongoza sala ya toba, ndio alionifikisha hatua ile mpaka kunifundisha misingi ya awali ya imani.
Ni yeye.
Ni yeye. Baadaye nikaenda Kisarawe, nikakaa chini ya mchungaji anaitwa Jacob Malawi, sasa hivi ameshatangulia mbele za Mungu, akanilea na yeye kwa muda. Baada ya hapo nikatoka Kisarawe nikaenda Kigamboni Dar es Salaam. Kigamboni Dar es Salaam nikalelewa na Askofu Nicodemus Nyenye ambaye yuko mpaka sasa. Baada ya kulelewa kwa muda pale na kuwekewa misingi mizuri ya imani, baadaye nikakaa kwa muda pale, baadaye nikaamua kuhamia kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa nimehamia nikaja katika mji wa Kahama. Nimefika mjini Kahama nikapokewa na mchungaji anaitwa Felix Gwamie, kanisa la EAGT pale Kahama mjini, akanilea nikakaa pale. Baadaye wito ukaja wa kichungaji, akanianzishia kazi ya Mungu pale Kahama kanisa, mpaka sasa hivi ni mchungaji pale Kahama, nachunga kanisa la EAGT pale Kahama.
Na wewe mpaka sasa hivi na familia yako kuna maelewano au bado kuna
Kulikuwa na mgongano mkubwa sana na familia kuhusu imani. Kwa muda wa miaka 7 walinitenga, lakini niliendelea kuvumilia na kumwomba Mungu, na Mungu kuendelea kuwathibitishia kwamba mimi sikuwa nimepotea, bali nilipokwenda ni sahihi. Kwa hiyo nikawa salama sana, na baadaye mimi nikawa ndio msaada kwao wao wenyewe. Kwa hiyo baada ya kuonyesha ule ukaribu na wao, baada ya wao kuniweka mbali, nikaonyesha upendo wa dhati kwao, basi Mungu alinisaidia akanibariki, nikawa na uwezo wa kuwasaidia wanachokihitaji. Kwa hiyo baadaye wakagundua kwamba Rashidi kumbe hakupotea, bali alipokwenda ni sahihi. Kwa hiyo ukatokea mwafaka siku moja, Mungu alitoa njia moja, nikajikuta kwamba kumetokea kikao nyumbani. Baba yangu kabla hajafariki akawaambia, Rashidi ni mwanangu, kwa hiyo naomba kuanzia sasa hivi mwacheni na imani yake aendelee nayo, na yeye ni mwanangu, na yeye ndiyo msemaji mkuu wa familia yangu. Kwa hata siku nikifa, yeye ndio atatamka nitazikwa wapi. Kwa hiyo baba akanirudishia hadhi yangu nyumbani, na nikiwa na Bwana Yesu.
kwa sasa hivi kuna maelewano?
Kuna maelewano mazuri tu, japokuwa najua kuhusu habari ya imani kila mmoja anaelewa kivyake, lakini wanaamini kwamba kuna Rashidi ni ndugu yetu, lakini ameamua kuwa kwenye imani hiyo.
Lakini mchungaji Rashidi, kuna watu ambao wanapitia mateso kama wewe.
Wanashindwa kusimama, wewe unawaambia nini?
Kutokusimama katika imani inategemea na wewe ulivyoipokea imani. Kuna watu wanakuja kwenye imani kwa vishawishi. Sasa vishawishi vikikosekana, yakija majaribu kupimwa, lazima utayumba tu. Na washauri kwamba mtu anapoingia kwa Yesu asije kwa ushawishi, aje kwa kuamini na kwa kujua kwamba amefuata njia sahihi, lakini yenye vita vikubwa, kwa sababu hichi ambacho unakipokea ni cha thamani, na kama ni cha thamani, haiwezekani thamani ikawa na amani muda wote. Thamani lazima inatafutwa. Kwa hiyo wokovu ukiupata, ina maana kwamba shetani anakasirika, kwa sababu umepata kitu cha thamani. Lazima ataachia mashambulizi ya kila namna, na usipoangalia utapewa tabia hata usilokuwa nalo hata huko ulipokuwa nyuma. Lakini kumbe lengo ni wewe kwangu. Kwa hiyo wawe makini sana na wao wasikivu sana, wakubali kukaa chini ya wachungaji wawalee.
Sasa Mchungaji Rashidi, tujue sasa haya majini kwamba Maimuna anafanya kazi gani, Makata anafanya kazi gani, anafanya ili kwamba watakatifu wanaweza kuwa kwenye kukemea, wengine wanashindwa, wanasema anzu natoka, kumbe ipo Maimuna.
Naam.
Inakuwa nasumbua. Sasa tujue hao wana majini wana kazi gani.
Kama nilivyozungumza, majini yako 99 aina, na 99 yamejigawa katika makundi matatu. Kuna kundi la kwanza ambalo lina aina 33, yenyewe hilo linahusika na roho za mauti tu, roho za mauaji, nini na nini, visasi, uchawi, ajali, vyote hivi vinahusika na kiongozi wao anaitwa Badiruna.
Kiongozi wao mkuu ni nani?
Badiruna. Naona kundi linalofuata ni kundi la majini ya mateso, magonjwa, umasikini, maafa mbalimbali, si ndio? Ambao linaongozwa na Munari ambao ni Maimuna. Unaona, kundi linalofuata. Kundi linalofuata la tatu ni kundi la mapepo 33, aina ya tamaa mbaya. Unapoona uhuni, umalaya, nini nini nini, tamaa mbaya, watu kubadilika maadili na nini, ni maroho yale, na yenyewe yako 33, yanaongozwa na Bedal. Sasa katika makundi hayo matatu, kila kiongozi ana idadi ya pepo nyingi. Kwa sasa ili kufahamu kwamba unapambana na nani, kwanza lazima ujue kundi hili kwamba mwathirika huyu ameathirika nini? Ni tabia mbaya? Ameathirika ni magonjwa? Au ana roho ya mauti? Kwa hiyo kama ana roho ya mauti, unajua pepo za kushambulia na za kukataa ni zile za mauti. Kama ni magonjwa na umaskini na shida mbalimbali, unapambana na Munari, Maimuna, ndio, na jamii yake. Sasa kama unaona ni mtu ni mvuta bangi, malaya, mtu asiyotulia, unapambana na Bedal, kiongozi anayeongoza mapepo yale ya tamaa.
Na je, tunasikia kwamba majini yanakula damu. Hivi majini, sio bana, jini anakula damu kasababisha ajali.
Jini hali damu? Hapana. Jini anasababisha damu. Jini ni roho, haili. Ila linaweza, ile roho zinaweza zikamuingia mtu zikanyonya damu yake. Kunyonya sio kunywa, zikakausha tu.
Na hapo hapo tukipita kwenye mchungaji kwenye mwembe unakuta njia panda, au wengine wameweka kama vile tunguli tunguli hivi, wanakuambia tunazuia jini asiingie humu ndani, wengine mifupa ya nguruwe. Hii kweli anaweza kazuia jini asifanye kazi katika nyumba yake?
Jini hazuiwi na mfupa wa nguruwe wala hazuiwi na kibuyu. Jini ni roho. Sema jini kwa sababu ni roho, huwa na maajenti wake. Maajenti wa majini ni waganga wa kienyeji. Sasa mganga wa kienyeji hana uwezo wa kutoa jini, bali yeye ana uwezo wa kulisihi jini, kulibembeleza.
Kulisindo
Unaona? Kwa hiyo hata anapoweka kile kibuyu pale, maana yake anaweka alama yake kama mimi fulani ambao ni ajenti wako. Kwa hiyo huyu ni mgonjwa, naomba msaidie. Analiomba. Utulie, naomba akamwambia lete jogoo. Analeta jogoo, achinje. Ndio faini.
kama ni hasara tu napewa.
Ni hasara tu. Lakini haina faida yote kwa jini, kwa sababu jini hali jogoo.
So unakuta kwamba mganga anasema kwamba wewe bwana fulani ndio anakusababishia fulani uwe hivi, yani kama vile anagombanisha watu. Sasa sijui anatumia jini gani hapa.
Ile ni roho ya uchonganishi, lakini ni roho ya kutafuta kibali. Kwa sababu wewe nikikwambia tunaumwa tu nisipo kuchonganisha, maana yake hutaniona kwamba mimi ni msaada wako. Unaona? Lazima nikuchonganishe ili kwamba bila huyu mimi yule angenimaliza. Kwa hiyo ile ni kiki tu. Hakuna kitu chochote.
Anakuwa na utambuzi maana kama anajipaka nini. Na tunaona kwamba kwenye miembe mingi sana, kwa mfano kama hapa Tabora kuna miembe mingi sana. Ukienda kwenye njia panda unakuta wameweka kuna karatasi kama imeandikwa kwenye karatasi nyekundu. Ukienda kwenye mwembe unakuta kuna karatasi nyekundu imeandikwa kwa kabisa kama vile Kiarabu hivi. Wanakuambia kwamba huyu ni jini. Ndio maana hata watu wengi wanaambaa wanasema kwamba jini yupo hapa. Hii ni kweli
Aha, ile karatasi imeandikwa kwa wino mwekundu au mweusi, nategemea. Ile karatasi sio jini, wala ule wino sio jini, ila lile jina lililoandikwa pale ndio jini. Na jini lenyewe lile sio yale maandishi. Jini lenyewe ni tamko, maneno yamewekwa pale, yale maandishi yamejazwa maneno.
ambayo
Unaweza kukuta nazi, mayai, kuta yai limeandikwa hivi, unaweza kukuta wakati mwingine tu wameandika tu vitambaa. Kwa hiyo kitambaa sio jini, wala ile nazi sio jini tena. Ikiwezekana kabisa kama nazi ile ni nzima, chukua ukakaa ukakunde ule. Unaona mayai ukiyakuta mazuri, chukua ukafute tu yale maandishi.
mbona watu wanadhurika sasa?
Wanadhurika kwa sababu ya yale matamko, na atakayedhurika maana yake ni yule ambaye hana kinga aidha ya jini mwenyewe au hana kinga ya damu ya Yesu. Lazima adhurike tu. Yaani inampata kweli.
Sasa hapo kwa watakatifu sasa, Rashidi, ili kuhakikisha basi wanakuwa safi, wasidhurike na haya majini, wanatakiwa wafanye nini?
Moja, uwe umeamua kweli kweli kuwa mtakatifu. Usiwe tu msanii kanisani. Maana Wakristo wengi ni wasanii. Hiyo lazima niwaambie ukweli. Lazima kwanza uwe mtakatifu wewe mwenyewe kabla ya Mungu. Wewe mwenyewe ujishuhudie, mimi ni mtakatifu. Moyoni mwako ujishuhudie, sababu yani shahidi wa kwanza wa maisha yako ni moyo wako. Unaona? Shahidi wa pili atakayeshuhudia ni Mungu wako. Shahidi wa tatu ni shetani, kwa sababu hana cha kukudai. Ndio maana Yesu akasema shetani huyu mfalme wa dunia hii hana kitu kwangu. Yesu alizungumza hilo neno, hana kitu kwangu. Kwa hiyo kwa sababu hana kitu kwangu, hana kitu kwake, Yesu anajithibitisha kabisa hana dai. Sasa mimi leo niko kanisani, lakini mimi namchonganisha ndugu na ndugu, tayari shetani ana sehemu yake kwangu. Mimi niko kanisani, lakini mimi sitoi zaka, sehemu ana sehemu yake. Mimi ni mtakatifu, lakini sitoi sadaka, sehemu ana sehemu, shetani ana sehemu yake. Mimi ni mtakatifu, niko kanisani, lakini ni mpinzani wa maendeleo ya kanisa, Shetani ana sehemu yake. Sasa usitegemee kwamba yeye hatakuzuru.
Lazima akuzuru.
Lazima nikuzuru, kwa sababu ana sehemu yake. Kikubwa ni kujimwaga kabisa kwa Yesu Kristo na kuamua kwa moyo wako wote kwamba mimi nimesarenda, Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Hiyo ni one. Tu uwe na uhakika na imani yako, usikae kwa wasiwasi. Kuna Wakristo wengi wako kanisani lakini hawaamini kwamba jamani, mimi nasikiaga tu anatenda lakini sijui. Jamani, kukaa bila kairizi kabisa hata kamoja. Sasa haya mambo ni mambo ya wasiwasi. Yesu akasema mtu akusita sita sina haja naye. Kwa hiyo nataka ni washauri wa Kristo wa Tabora, Tanzania na duniani, kama wameamua kuwa na Yesu, wawe wameamua kweli kweli, in deep, yani wasibabaishe. Wokovu sio wa kubabaisha, wala wokovu sio wa kujaribu. Kwa sababu kuna wengine wanajaribu tu, ngoja nikae hapa nikiona yananishinda, najirudia zangu. Uelewe kabisa hujafanya kitu, yatakutesa.
Ila mchungaji Rashidi, nakumbuka kuna siku moja mimi nahudhuria sana na kufuatilia sana, kuja Tabora, Uyui, ukaenda tena Isevya kwa mchungaji Kaswiza, ulienda pia ukahubiri na sehemu nyingine mbalimbali ambazo nilikuwa napata vitu vyako.
Naam.
Kuna siku moja nilikaa sehemu ukazungumza kwamba kuna wachawi, unaweza kuta kuna wachawi kanisani, kuna majini na nini hivi. Hii inakuwaje watakatifu wanasali na wachawi kanisani? Nakuwa mimi sijaelewa.
Au wachawi unawajuaje huyu ni mchawi?
Okay, ngoja nikwambie mwandishi wa habari. Ni kwamba wachawi wapo hata kanisani, anaweza kuwepo. Kanisa ni hema ya kukutania. Unaelewa? Kanisa asilia ni wewe mwenyewe. Unajua watu wanachukulia kwamba jengo ndio kanisa. Je, kanisa sio jengo. Kanisa ni mimi. Mimi ndio hekalu la Mungu, mimi. Wewe ndio hekalu la Mungu. Kwa hiyo hili ni hema tu. Sasa tuko kwenye behewa la gari la treni.
Kila mmoja anaingia.
Kwa kila mmoja anaingia na mizigo yake. Ndio maana Yesu akasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, njooni kwangu. Yesu kama kanisa aliwaita wale watu wana mizigo yao. Kwa hiyo kanisani hapa anaingia mchawi. Sasa mchawi hapa kanisani atafaidikaje? Atafaidika kutokana na nguvu ya wale waliotangulia, ile kujizika vizuri kwa Yesu Kristo na mahubiri yanayohubiriwa na mchungaji thabiti anayejua maana ya Yesu ni nini. Yule mchawi aliingia kanisani, anaweza akakaa na uchawi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, nategemea na dozi anayoipata, si ndio? Siku dozi ikikamilika anakwenda kusarenda mwenyewe, anaacha.
Sasa akiwa kanisani unaweza kumtambuaje?
Mchawi kwa kanisani unamtambua rahisi sana. Ni vigumu kukuambia kwenye chombo cha habari kwamba jinsi unamtambua, lakini mchawi ni roho ambayo inakaa ndani yake. Lakini unapokuwa umesomea uchawi, si ndio? Kuna appearance, yani muonekano, si ndio, wa mtu wa kawaida ambaye sio mchawi. Kwa mimi niliyosomea psychology ya uchawi nafahamu huyu sio mchawi. Wa alama, wengine wameathirika na alama, sio wachawi. Unaona, nikimwangalia mimi nitofauti na wewe. Wewe unaweza kumuona kama nilivyokuambia, lakini sio hivyo. Naona cha msingi tu ni kwamba Mkristo awe muombaji, ajiombee, ajilinde. Kuwepo kwa mchawi kwanza kusio kwako usiogope. Unaona, mchawi akiwepo kwanza mimi ndo napenda ili aone Mungu wangu nilio naye. Mimi simchukii mchawi akiwepo mbele yangu. Tena nampenda awepo ili aone kwamba ninachokizungumza ni sahihi na anachokifanya yeye hakifai. Na kama unahitaji msaada wetu, akina Rashidi tupo, tutakuombea. Sisi tunaomba bure tu, hatuhitaji maji wala hatuhitaji hirizi wala hatuhitaji kitambaa. Tutaomba tu, tutajua ni pepo gani wa kukemea na pepo gani wa kuvunja, kwa sababu pia pepo nayo usipomface, unaposema pepo toka, pepo wako wengi, atoke yupi? Ndio maana hata Yesu alipokwenda katika nchi ya Wagerasi akakutana na mtu mwenye pepo wengi. Yesu kabla ya kusema toka, akauliza jina lako ni nani? Wale wakamwambia sisi jina letu ni jeshi. Kwa hiyo akaelewa kiwango kilichoko mle, akasema tokeni. Kwa hiyo ni vyema sana pia ukapata elimu ya kujua adui yako amekaaje na ni nani. Asante sana. Basi niseme kwamba kwa wewe ambao unaangalia kipindi hichi na unasikiliza kipindi hichi, Yesu ni Bwana na Mwokozi. Hakuna njia nyingine ya kukufanya wewe uwe salama zaidi ya Yesu Kristo. Rashidi, ninachoshukuru Mungu ni kwamba nimemkamata Yesu tangu nimeokoka mwaka 94 mpaka leo. Nimepita mambo mengi sana lakini sijayumba. Ninachokiamini kwamba nimemwamini Yesu Kristo. Na mashetani anafahamu hivyo. Sasa nakuomba sana, ukitaka mawasiliano yangu utayapata mwisho kabisa, mtangazaji atakupa. Unaweza ukanipigia simu, unaweza ukaniandikia message, basi tukaendelea kushauriana na kusaidiana katika vita vya imani. Mungu akubariki sana. Naitwa Rashid Idi Athmani Almasi Njeja, nipo Kahama mjini pale. Kanisa liko maeneo ya Phantom, linaitwa kanisa la EAGT Galilaya Temple. Ukiuliza mtu wote pale, mwendesha bodaboda, ukimwambia nipeleke kwa mchungaji Rashidi, atakuleta kanisani. Asante sana, Mungu akubariki.